Sasa mimi huwa napenda kuambia watu ni vizuri sana kuijua madhabahu vizuri, kwa sababu ili umjue Yesu ni lazima uijue madhabahu. Haleluya.
Amen.
Wengine wanasema mimi Mungu tu ni mmoja, lakini ili umjue Mungu kwamba huyu Mungu unayemwabudu ni Mungu gani, ni lazima uijue madhabahu.
Madhabahu.
Haleluya.
Amen.
Kuna miungu mingi. Siku moja nilikuwa nafundisha redioni, wasiojua wakawa wanatuma message nyingi sana za kutukana, wanasema wewe ni mhubiri unadanganya watu, Mungu yuko mmoja tu, hakuna miungu wengi. Nikamwambia pole sana, iko miungu mingi. Haleluya. Iko miungu mingi, lakini Mungu aliyeziumba mbingu na dunia ni huyu mmoja.
Mingi. Mmoja.
Haleluya. So na hiyo miungu mingine yote imetokana na huyo Mungu mmoja, kwa sababu Shetani anaitwa Mungu wa dunia.
Amen. Yes.
Haleluya. Kisoma Biblia inamtambua Shetani ni Mungu wa nini?
Kwa dunia.
Wa dunia. Maana yake ni Mungu anayesababisha tamaa zote za kimwili za kibinadamu ziweze kufanya kazi katika maisha ya mtu. Ndiye anayetengeneza mvuto wa vitu vya duniani kwa mwanadamu. Ndiye anayetengeneza mvuto wa anasa zinazosababisha mwanadamu akosane na Mungu.
Amen.
Nani ananielewa?
Amen.
Huyo anaitwa Mungu wa nini? Wa dunia. Ndiye anayeweza sababisha mtu apite na lenji hapa, alafu wewe akili yako yote ulikokuwa umepanga na ulichokuwa umekipanga vyote uvistopishe, uache, uanze kuangalia anayeendesha renji na uanze kutamani akuongeleshe.
Yes.
Nani ananielewa?
Amen.
Yaani unamkubali mtu kabla hujajua sura yake kwa sababu tu yupo kwenye renji. Jifanye unielewi. Anayetengeneza huo mvuto ni nani? Ni Shetani. Anaitwa Mungu wa dunia.
Yes.
Yeye kazi yake ni kukutamanisha vya duniani, kwamba vya dunia ni vizuri kuliko vya mbinguni, vya dunia ni vitamu kuliko vya mbinguni.
Kabisa.
Na ni ukweli kwamba ukivifuata vya dunia vitakuwa vitamu kweli, ila shida vina mwisho wake.
Okay.
Mungu anasema dunia itakunjwa, kufumba na kufumbua, dunia itakunjwa kama karatasi.
Yes.
Nani ananielewa?
Amen.
So vile vyote vitamu vizuri, kufunga na kufumbua vyote vitakunjwa kama nini? Karatasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, hata mwanadamu mwenyewe akifa anavingilishwa kwenye sanda. Tupo kwenye kipengele cha washirika wa madhabahu ambacho tulikianza siku za nyuma, na nilisema kwamba nilikuwa naongelea kuhusu sifa za washirika wa madhabahu. Nilikuwa naongelea kuhusu sifa za washirika wa madhabahu. Sifa za washirika wa madhabahu ziko nyingi, lakini tulianza kuziongea sifa chache tu. Na moja ya sifa ambayo tulikuwa tumeziongelea, tuliongelea kuhusu imani ya mshirika juu ya madhabahu. Imani ya mshirika juu ya madhabahu. Mshirika tunayeongelea hapa ni wewe. Haleluya. Mshirika wa madhabahu ya Mungu ni wewe uliyekuja hapa.
Yes.
Sawa? Washirika wa madhabahu ya shetani ni washirikina na wanaopenda uganga na ushirikina. Au ni washirika wa madhabahu ya nani? Ya shetani. Sasa mshirika wa madhabahu ya Mungu ni lazima uwe na imani na hiyo madhabahu. Na mshirika wa madhabahu ya shetani ni lazima awe na imani na hiyo madhabahu ya nani? Ya shetani. Haleluya. Kwa tafiti zinazojulikana za kawaida zilizoko katika nchi nyingi na hata Tanzania, inajulikana wazi kwamba washirika wa imani ya madhabahu, washirika wa madhabahu ya shetani au washirika wa madhabahu ya giza huwa wana imani na miungu yao na madhabahu zao za shetani kuliko washirika wa madhabahu ya Mungu. Unanielewa vizuri?
Amen.
Utafiti wa wazi unaonyesha kwamba washirika wa madhabahu ya Mungu hawana imani. Washirika wa madhabahu ya shetani wana imani. Na ili ujue kwamba washirika wa madhabahu ya shetani wana imani, ndiyo maana hata makuhani au wachungaji wakisimama leo Wakafanya miujiza kwa jina la Yesu, wanatambulishwa na wanaosema ni wale wale washirika wa madhabahu ya nani? Ya Mungu. Wanasema huyu si Mungu bali ni shetani.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu tayari wameshaelewa wenye nguvu ya kutenda miujiza ni shetani. Hawaamini kama Mungu ana nguvu ya kutenda miujiza. Lakini kuna mstari unaandika kwenye Biblia, Yesu akasema wakati anaondoka, yeyote atakayeziamini kazi ninazozifanya mimi, yeye atazifanya, naam, zaidi ya hizi nilizozifanya.
Yes.
Sasa ili andiko kuna watu wanahisi hawakuandikiwa wale wanaomfuata Yesu, waliandikiwa mashetani. Sasa hilo andiko washauri walilishika vizuri, wakaamini kwamba vile ambavyo shetani anatishia ulimwengu, vile ambavyo shetani anatishia ufalme, anatishia watu, wao na wao wakiamini shetani watakuwa na nguvu ya kutisha, na ndio maana ukweli wanatisha. Nani ananielewa? Wewe haujawahi kujua kwamba ukisikia mama yako ni mchawi unaanza mkimbia. Wakati uko kanisani, uko kwenye madhabahu ya Mungu, ukisikia mjomba wako ni mchawi, ukimuona unataka kukimbia njia. Haujaona watu wa vile, na hapo umesikia, haujathibitisha. Ukihisi babu fulani kwenye mtaa ni mchawi, huo mtaa huwezi kwenda kupanga nyumba. Kwa nini? Kwa nini usiwe na imani ya kumwangusha? Ni kwa sababu huiamini madhabahu unayoitumikia. Unanielewa ama unielewi? Ukiamini madhabahu unayoitumikia, ni lazima utaamini kwamba Mungu ninayemwabudu kwenye hii madhabahu atahakikisha anaachilia nguvu ndani yangu inayoniwezesha kupigana na kila mshirika wa madhabahu ya shetani.
Yes. Yes.
Leo Wakristo, watu wengi wanaomwamini Yesu ndio mabobezi wa kueleza milolongo ya matatizo kuliko washirika wanaoamini shetani.
Kabisa.
Sisi tunaamini kujieleza sana ndio kujibiwa. Kueleza maumivu sana ndio kuonewa huruma. Hapana. Tunaelewana ama tuelewane? Kikikusumbua sana, kitu kikikuvuruga sana kichwa chako, ukiona jambo limekaa kwako halitaki kutoka, kitakachosababisha kitoke ni wewe kuamini kwamba hiki kinachokaa kwangu si changu.
Yes.
Ni wewe kuamini kwamba hiki kinachokaa kwangu sio changu na ni lazima kiondoke.
Changu. Yes.
Nani ananielewa?
Amen.
Mungu hakuhurumia wana wa Israeli ndani ya Misri kwa sababu wanasomba sana matofali. Mungu hakuhurumia wana wa Israeli ndani ya nchi ya Misri kwa sababu wanafunga na kuomba. Mungu aliwahurumia kwa sababu wale wazee walianza mkumbuka Mungu, wakaanza kukumbuka Mungu wa baba zao, kwamba kulikuwa kuna Mungu tulihadisiwa, alikuwa na matendo makubwa. Tunataka tumuone huyo Mungu mwenye matendo makubwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 3, wakati Mungu anamtuma Musa kwenda Misri, anamwambia hivi, nenda kawaambie wazee wa Israeli ya kwamba Mungu wa baba zao amenituma.
Yes. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu wao ndio walikuwa wanamuomba kwamba Mungu wa baba yetu Ibrahimu uko wapi?
Ah.
Mungu wa baba yetu Isaka uko wapi?
Aha. Ah.
Tulisikia habari kwamba ulikuwa unatenda.
Yes.
Sasa leo wewe umesikia mara ngapi kama Yesu alifufua?
Aha.
Umesikia mara ngapi kama Yesu anaponya?
Aha.
Umesikia mara ngapi Yesu aliponya viwete?
Aha.
Umesikia mara ngapi Yesu aliponya vipofu?
Yes.
Tunasikia kila wakati. Kwa nini huna imani ya kwamba ukimwendea huyo Yesu anaweza kukuondoa na wewe kwenye hayo mateso?
Ah. Yes.
Tengeneza imani yako kwenye madhabahu ili madhabahu ikutumikie.
Amen.
Mungu usipomwamini hawezi kutumikia.
Kabisa.
Ijapo Biblia inasema yeye Mungu halali wala hasinzii kwa ajili yetu, lakini watu wengi hatumwamini na hatumtaki. Nani ananielewa? Imani za washirikina, madhabahu yao ikisema nenda kalete kuku mweusi, hata kama kwenye hicho kijiji hakuna kuku mweusi, Huyo mtu ataamka kwenda kijiji kingine mpaka atakapotafuta kuku mweusi.
Kabisa.
Ambia kanisani leo walete 10,000. Wanakutangaza kwamba wewe unapenda hela na unatafuta hela. Unasahau kama sadaka inakuunganisha kwenye ulimwengu wa kiroho. Nani ananielewa?
Amen.
Mahali popote soma Biblia. Unajua watu wanapinga sana sadaka, lakini soma Biblia yako, wote unaowaona wewe ni wakubwa, wote unaoona wewe wameheshimika, wote unaowasoma kwenye Biblia wana nguvu, asili zao walitoa sadaka.
Sadaka.
Kama hawakutoa wao, wazazi wao walitoa. Kama hawakutoa wao, wazazi wao walifanya nini? Walitoa.
Walitoa.
Soma Biblia, utaangalia Samsoni, alijenga madhabahu wapi, alifanya nini, lakini usoma Biblia utagundua baba yake na Samsoni na mama yake na Samsoni walikuwa wanapenda pombe.
Kabisa.
Mungu akawaambia huyu mwanamke anabeba nini? Ujauzito. Lakini ukibeba ujauzito utazaa mtoto mnadhiri wangu.
Aha. Yes.
Marufuku kunywa divai mpaka siku utakapojifungua.
Kabisa.
Usiwahi kufanya masiara na mtu ambaye ni mlevi alafu mkataze kunywa pombe. Mimi siliwahi kunywa, mimi nilizaliwa najua kunywa pombe. Nilijitambua na kunywa pombe. Nilianzaga lini sijui. Nakumbuka tu siku niliacha pombe. Lakini kwenye kuanza kunywa pombe nilianzaga lini sijui. Kwa hiyo nilikuwa nazaliwa, nimezaliwa, nimekuwa, nimejikuta na kunywaga pombe. Kwa hiyo nilikuwa najua pombe ni sehemu ya chakula. Nani ananielewa Kiswahili? Ila tulifundishwa tu kwamba kulewa ni tatizo. Na tukaenda kanisani tulikuwa tunafarijiwa kunywa kidogo, tusikunywe sana. Sasa yule mtu umwambie usinywe pombe, yaani sio kwamba nakuombea roho ya kunywa pombe itoke. Usinywe pombe, yani oda usinywe pombe. Mwezi, yani siku ya kwanza mimba naingia. Na ni mtihani kujua kama leo ndio imeingia. Nani ananielewa Kiswahili? Akakatazwa hakuna kunywa nini? Pombe mpaka siku ambapo utajifungua. Hiyo ilikuwa ni nini? Ni sadaka. Mungu alijua nikimnyima kunywa pombe akaweza, kitakachozaliwa kitakuwa cha kwangu.
Yes. Amen.
Ila akinywa pombe njiani, kitakachozaliwa sio changu.
Aha. Changu.
Kuna wakati unakatazwa kufanya vitu ili kizaliwe cha Mungu ndani yako, lakini wewe unaona kwamba unatakiwa tu kuenenda na hivyo vyote.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiambiwa kwamba leo usizini, mtu anasema wewe hujui nao yapitia. Na ukifanya unasema Mungu mwenyewe anajua, alielewa kama nilielemewa. Ni kwa sababu gani? Huna imani na hiyo madhabahu iliyokukataza hicho kitu.
Yes.
Ninataka kuanzia leo uanze kuelewa, wewe uliyeko hapa, silaha ya kwanza utakaoshindana nayo adui zako ni imani yako kwenye madhabahu.
Aha. Yes. Amen.
Na huwezi sema unaamini madhabahu. Madhabahu sio hii tofali, hili ni eneo limeinuliwa kwa sababu mbeba maono au mwenye madhabahu halisi aliona hapa ndipo nitakapokuwa nasimama, hapa ndipo watu wangu wataletea sadaka.
Yes. Yes.
Ndio maana hili eneo lipo.
Yes.
Hii kanisa ikihama leo hili litaitwa jukwaa.
Yes. Kabisa.
Nani ananielewa?
Amen.
Yeye ndiye ametengeneza sheria. Hapa panaitwa patakatifu kwa sababu kuna mtu aliyeingia agano na huyo Mungu mtakatifu akapaweka wakfu hapa paitwa nini? Patakatifu.
Yes.
Sasa huwezi sema naamini tu matofali hapa, ushindwe kuamini anayesimama kwenye madhabahu. Lazima muamini Nabii Elisha Muliri kama ni mtumishi wa Mungu.
Yes.
Baada ya hapo amini wale aliowazaa kwamba ni watumishi wa Mungu, utaenda sawa.
Yes. Kabisa.
Mimi napokea watu wengi tu ofisini. Mtu anaambia mganga aliniambia nikilala na yeye ndo nitafunguka nitazaa. Umelala naye mara ngapi? Nimelala naye mara 3. Nimelala naye mara 2. Nimelala naye mara 5. Baada ya kutoka hapo lizaa hakuna. Nini kinasababisha alale naye? Unaweza mlaumu huyo mtu, lakini shida sio huyo mtu. Shida ni imani aliyokuwa nayo juu ya mganga. Ndio inamfanya awe mtii. Ukiwa na imani na madhabahu unaoiamini utakuwa mtii. Ukiwa na imani na madhabahu unaoiamini utakuwa mnyenyekevu. Ukiwa na imani una madhabahu unaoiamini utakuwa mwaminifu kwenye hiyo madhabahu.
Kabisa.
Kinachosababisha leo watu wanakuwa ni wakali wakichelewa kutoka ibada ni kwa sababu gani? Ni kukosa imani kwamba nilikaa ili niongee na Mungu. Mwingine anasema ametukalisha pale, haelewi mambo yetu, haelewi vile tunayoyapitia, haelewi kama mume ni mkali. Okay, tangu alikuwaga mkali, nani alimbadilisha? Hauwezi kufanya kisicho cha kawaida bila kufanya kitu kisicho cha kawaida.
Yes, yes.
Hauwezi kufanya kitu kisicho cha kawaida bila kufanya kisicho cha kawaida.
Ya kawaida.
Hata kanisani leo wanatupinga tukiambia watu toa sadaka ya ukombozi. Nisikilize nikwambie, sote tuko hapa. Aliyetoa sadaka ya ukombozi kuvunja madhabahu zao na yule aliyeombewa tu wana utofauti.
Yes.
Ujifanye unielewi. Yule hajawahi toa sadaka yenye maumivu. Anaamini tu, oh, bure, kila kitu bure, kila kitu bure. Maji ya upako ukisema nunue, hiyo ni dhambi, tunawatajirisha. Nichukua chumvi, tunawatajirisha. Changia kipindi cha redio, tunawatajirisha. Huyo mtu haponaki. Ndio maana mpaka leo unaombewa, una ruti za ofisini tangu ulianza mwaka ambako unamaliza mwaka wewe ni ruti za ofisini. Kwa nini? Huna imani na hutaki kugharamika. Kwa hiyo kwa sababu ufanye cha tofauti, adui zako hawawezi kukuachia, maana wanajua wewe ni wa kawaida.
Yes.
Tengeneza imani yako ili ufanye vitu vya tofauti kwenye madhabahu.
Kabisa.
Vitu ninaposema ufanye vitu vya tofauti, usifanye ambavyo ni dhambi. Usije ofisini akakwambia fungua miguu nilale na wewe ndio utapona, ukafungua. Hiyo sio, hiyo ukiona nimesema hivyo sio mimi na wala si Mungu, ni shetani.
Yes.
Jifanye hujanielewa. Nani ananielewa? Tusome maandiko. Kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 23. Naomba turudie hapo. Lakini pia tutasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 17 hadi wa 21, ijapo mimi ninalenga mstari wa 20. Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 17 hadi wa 21. Lakini pia tutasoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Andika haya maandiko. Tutasoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura yake ya 8 mstari wa 6 hadi wa 10. Mathayo Mtakatifu sura yake ya 8 mstari wa 6 hadi wa 10. Na tutasoma tena, tutaruka, tutasoma hiyo Mathayo sura ya 8 mstari wa 25 hadi 27. Mathayo sura ya 8 mstari wa 25 hadi 27, na baadaye tutasoma Mathayo sura ya 9 mstari wake wa pili. Mathayo sura yake ya 9 mstari wake wa pili. Kwa wale wanaoandika, andika maandiko ambayo tutajikuta tujasoma hapa, wewe utasoma nyumbani. Niko naongelea kuhusu imani ya washirika kwenye madhabahu. Amen. Karibu tusome.
Ninasoma Marko 11 na mstari wake wa 23 katika jina la Yesu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba haya asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Endelea. Okay.
Kwa sababu hiyo nawaambia.
Sorry, ruka. Tunasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 17 hadi 21. Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 17 hadi 21.
Ninasoma katika jina la Yesu. Walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu.
Walitoa sadaka wapi?
Kwa pepo.
Walitoa sadaka wapi? Soma kwa sauti, sema kwa sauti. Walitoa sadaka kwa nani? Sema kwa sauti kubwa. Kwa nani? Lakini huku anasema mtu akiwa na imani atafanya nini? Atahamisha nini?
Mlima.
Mtu mwenye imani anahamisha nini?
Mlima.
Ehe, tuendelee.
Walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu. Kwa miungu wasioijua. Kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu. Hamkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliye. Nitarudia.
Hamkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau. Bwana akaona, akawachukia kwa sababu ya kukasirishwa na wanawe na binti zake. Akasema, nitawaficha uso wangu, nitaona mwisho wao utakuwaje? Maana ni kizazi cha ukaidi mwingi, watoto wasio imani ndani yao. Wamenitia wivu kwa kisicho Mungu, wamenikasirisha kwa ubatili wao. Nami nitawatia wivu kwa wasio watu, nami nitawakasirisha kwa taifa lipumbaalo. Maana moto umewashwa kwa hasira yangu, utaiteketea hata chini ya kuzimu. Unakula dunia pamoja na mazao yake, unaunguza misingi ya milima. Nitaweka madhara juu ya chungu chungu, nitawapiga kwa mishale yangu hata ikaishe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nani aliwahi enda kwa mganga wa kienyeji ama kupelekwa? Hata kama ulishaokoka, lakini kabla ya hapo uliendaga kwa mganga wa kienyeji? Inua mkono juu. Ama uliwahi kupelekwa ama mganga aliletwa nyumbani? Inua mkono juu. Sasa unaona aibu, si tuko shule? Ni nini? Inua vizuri, usiinue kama unataka kufa. Juu kabisa. Inua vizuri. Haya, shusha. Nani amezaliwa ndani ya familia ya wokovu? Inua mkono juu. Umezaliwa baba ameokoka, mama ameokoka. Inua mkono juu. 1, 2, 3, 4, 5. Mama Salome, sasa wewe ulizaliwa baba ameokoka, mama ameokoka. Mama ameokoka. Kwa mganga ulienda kufanya nini? Baada ya mama kufa. Ya, si unaona hapa kuna watu waliwahi enda kwa waganga lakini wamezaliwa baba yake ameokoka. Nani ananielewa? Ila yeye alienda wapi? Kwa mganga. Kwa nini? Maana yake alienda kwa imani nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Walitoa sadaka kwa asiye Mungu. Walitoa sadaka kwenye madhabahu za giza, kwa lugha nyepesi. Ukiona Biblia tu inaongelea sehemu sadaka, ujue panahusisha kitu kinaitwa madhabahu. Ukiona mahali tu panaandikwa neno sadaka, ujue kinachofuata hapo ni nini? Madhabahu. Nani ananielewa? Na ukiona panaandikwa madhabahu, ujue kinachofuata ni nini? Sadaka. Nani ananielewa? Kama unanielewa inua mkono juu hivi. Sasa nataka uanze kujua kuanzia leo kwamba wakati moyo wako unakengeuka, unaacha imani ya kumwamini Mungu wa kweli kwenye madhabahu ya kweli, ukaenda kwenye madhabahu ya giza, unamuudhi Mungu. Alafu Mungu akikasirika anatuma moto. Huo moto unaangusha milima. Inamaanisha hivi, unaweza kuwa ulikuwa umeshainuliwa. Umefanya nini? Umeinuliwa. Mlima ni kitu kinachoonekana. Umeinuliwa sana. Watu wote saa nyingine wanajivunia wewe kwenye familia. Lakini kwa sababu imani yako haiko katika Mungu wa kweli, Mungu anaamua kukuchoma. Anakuangusha. Aliniangushaje? Kwa nini hao wengine ni wachawi lakini hawaanguki? Nani ananielewa? Kila mtu ana wakati
wake.
Halo? Kila mtu ana wakati
wake.
Wakati ambapo Farao alikuwa anajisifu, anatesa wana wa Israeli. Waisraeli wote walikuwa wanatetemeka mbele ya Farao. Sio, kuna wakati wengine watu wanaachiwa kwanza wajisifu sana, ili wakati wa kuanguka kwao wanapotea na isibaki hata mbegu yake. Nani ananielewa? Sasa kuna watu ambao wako hapa, biashara zimeanguka kwa sababu imani yako ilihama kutoka kwenye madhabahu. Imani kuhama kutoka kwenye madhabahu ya kweli sio lazima tuende kwa waganga. Kuna mtu ambapo unaweza kuwa hujawahi enda kwa mganga, lakini madhabahu unayoitumikia imefika mahali imani yako imevunjika. Unaanza kuona Mungu amekuacha. Kitendo tu cha kujiambia ndani yako kwamba Mungu ameniacha, manake unasajili Mungu mwingine ndani yako. Kwa sababu hakuna yeyote katika imani ya kiroho ambaye Unaweza kuishi bila Mungu aliyeziumba mbingu na nchi au bila shetani. Ukianza kuona Mungu amekutupa, wale mnaojiambiaga Mungu ameniacha, yani mimi Mungu amenitupa kabisa, huyu Mungu huyu alinileta duniani nisindikize wengine, maana yake imani yako kwake imekufa. Na kwa sababu imani yako kwake imekufa, Mungu hakuonei huruma kwa sababu ya yale unayoyapitia, bali anakuletea moto sasa wa kuteketeza hata vilivyosalia.
Yes.
Ndio maana leo kuna watu makanisani wanateseka. Ni kwa sababu gani? Wanaleta mwili kanisani, imani wameziacha nyumbani. Mtu anangoja kwanza muujiza ukitokea, imani inarudi dakika 15. Hapo kweli ni Mungu, hapo kweli ni Mungu. Mungu kabisa, Mungu kabisa huyu. Akitoka nje ya geti akaona bado kichwa kinauma. Hivi ile kweli ilikuwa ni Mungu? Ilikuwa ni muujiza wa kweli? Mungu sasa kama ni wewe mbona mimi hujanitendea? Kweli. Isikute ndo haya wanaongea manabii. Unamngoja pale aliyetendewa. Hivi kweli wewe uliombewa? Kweli ulikuwa mgonjwa wewe? Mtu anakuambia ndio, mimi kweli kabisa nilikuwa naumwa kabisa. Una uhakika kwenu ni wapi? Unaitwa nani? Umetokea wapi? Unataka mpaka umsindikize mpaka nyumbani. Ukifika amefika nyumbani anasema hapa ndio nyumbani, unauliza majirani kwanza. We ni wa kweli huyu ni wa hapa hapa? Ndio akisema ni wa hapa ndio kweli ni wa Mungu. Ah, kumbe ni muujiza wa Mungu. Hiyo safari yote mpaka umempeleleza huyo mtu hapa katikati ulishakiri hakuna mtu. Namba 2 umekufuru Roho Mtakatifu, maana ulianza kuonyesha huyu sio Mungu aliyetenda.
Yes.
Nani ananielewa vizuri? Tayari unakosana na Mungu.
Amen.
Alafu kesho tena unarudi wapi? Kanisani. Kanisani naambia kila mtu, wiki hii ni wiki ya kuinuliwa. Nataka nibariki watu watakaoenda kuinuliwa. Chukua sadaka 10,000, kimbia mbele. Wa kwanza unakimbia mbele na sadaka. Umeacha kutubu kwamba juzi ulikosoa kwamba hapa hakuna Mungu.
Yes.
Sijui kama unanielewa vizuri hapa. Kisha unasema mimi ni mtoa sadaka sana, mwaminifu sana. Yaani mimi sadaka yote mimi natoa. Okay, baada ya kutoa nini kinafuata? Mtu natoa tu sadaka hivi, ukimaliza, yani saa unaleta una imani yote. Ukimaliza kutoa, ukitoka hapa, hui, sijapigwa kweli hela. Mungu wangu Sasa nitajua, lakini kama mtumishi wa Mungu wa kweli nitaona kama hela yangu itarudi. Umemtoa Mungu ili unaanza kujipangia kwamba Mungu atembee kwenye hiki. Ni imani haipo. Nani ananielewa vizuri? Anasema yeyote atakayetaka kuambia mlima huu ng'oka, ikiwa ndani ya moyo wake ataamini, asiwe na mashaka, mlima unatii. Huo mlima hapa sio Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro. Dar es Salaam kuna mlima gani? Bado hakuna mlima, mbali tu. Nani ananielewa vizuri? Ni lile tatizo ambalo ni gumu, ulishaona limekaa ndani yako saa zingine muda mrefu, ama limetokea ghafla binivu vup, alafu unaona akili yako yote imefika mwisho, ndio unaitwa nini? Mlima. Kwamba ukiambia wewe tatizo hautanimaliza, ukiwa na imani sio na mashaka ndani yako, Mungu ataliondoa hilo tatizo.
Yes.
Lakini angalia sasa, mtu mwingine hata anaingia ofisini, sisi tunaombea watu, mimi nakwambia ukweli, Mungu ametupatia moyo. Kuna watu hapa kateni, siku nikimwambia mtu akae ofisini, ukipokea watu watatu unaacha kazi. Mtu anaweza umwambie kabisa shida ndio tatizo lake ni hili, yani ni hili moja ndio limezaa haya yote, na unamwambia ni 1 2 3 na pastor nyamaza, ehe, hapo hapo. Alafu sasa anakupa masiwe akuonyeshe kama shida aliyo nao ni ngumu sana. Yani unataka kuniambukiza imani hata mimi naye kuhudumia kwamba shida ulionayo mimi mwenyewe siwezi kuimaliza. Huyo ndo Mkristo huyo. Kwa hata nikwambie hili inawezekana, unanionyesha haliwezekani. Sasa unataka nikusaidiaje? Kwa nini umekuja kwangu?
Yes.
Lazima uwe na imani. Unaweza fika ukaambiwa tu kwamba wewe shida yako imeisha kuanzia leo. Toka hapo amini.
Yes.
Ukishaamini ukiona hiyo shida inaendelea kukufuatilia, iongeleshe.
Kabisa. Yes.
Sijui kama naeleweka. Ongelesha hiyo shida. Ambia wewe shida, kuanzia leo mimi nimeambiwa Umeisha. So huna mamlaka ya kutembea kwenye mwili wangu.
Yes.
Nyamaza, usinisumbue hapa.
Yes.
Ukiona umeongea mara ya kwanza halijatoka, rudia tena, alafu ongeza imani. Ukiona umerudia mara ya tatu limekataa, chukua sadaka, ongeza nguvu kwenye madhabahu ili ya kwamba uwe na mamlaka juu ya ile tatizo.
Yes. Yes. Kabisa.
Sema imani. Nakumbuka hata natoka hapa mara ya kwanza naenda Mbeya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atumwa kwenda kufungua kusimamia kanisa la Mbeya. Siku moja niko natoka naambia mzee, sasa unanitoa hapa. Sina hela ya kuachia mke wangu, sina hela yangu, sina hela, sijui nikienda kule naanzia wapi. Akaniambia, yeyote aliye mtoto mwaminifu kwangu hajawahi kuaibika.
Yes.
Kwa hivyo ukiona umeaibika, wewe sio mwaminifu kwangu.
Kabisa.
Unatoka. Kisha ananiambia Mungu wangu atakuwa Mungu wako.
Yes.
Unadhania akimaliza atachukua pochi akupe hela? Ndio imeisha hapo. Ananiambia njoo mwanangu, ananikumbatia. Mungu wangu awe pamoja nawe. Nenda kwa amani. Unaingia kwa basi. Kinachokuhubiria hapo mizimu ya kwenu inaanza kukwambia, unaona sasa unajipelekaga vya kuhubiri, utateseka, utakufa huku unakokwenda, utashangaa, utaacha mke. Mahubiri kibao. Unasimama tu anambia no. Baba yangu sijawahi kumuona ameaibika. Mimi niaibikie wapi? Siwezi kuaibika.
Yes. Yes.
Na ndio slogan yangu ya kwanza iliingiaga kwamba kama niko mwaminifu kwa Baba, kuaibika marufuku.
Yes.
Hata itokee kesi watu wanisingizie wanifanyaje, nasimamaga moja, sitaaibika.
Ah. Kabisa.
Maisha yangu yanaenda mbele.
Mbele.
Na kama nimefanya kosa narudi na tubu, maana makosa ndio yanasababisha imani kwenye madhabahu ivunjike.
Kabisa.
Makosa yanasababisha Mungu kwenye hiyo madhabahu akuache.
Yes.
Tunaelewana?
Amen.
Leo watu wengi hawaamini kama wanatenda dhambi. Watu wengi hawaamini kama wanakosea Mungu. Watu wengi wakiingia kanisani wanajifanya ni watakatifu. Wakati ambapo umetoka huko wametukana manabii, umeangalia, umesikia klipu zinapinga wachungaji, umesikiliza mpaka mwisho, imani yako mwisho katikati ikaharibika, baadaye ukajitia moyo, unajifanya uko sawa. Tengeneza imani yako, maana imani yako ikiyumba, Mungu anaachilia mishale juu yako wewe, sio shetani.
Yes.
Mungu anaachilia mapigo juu yako, unaanza kuteseka.
Kabisa. Yes.
Inaweza kuwa ulikuwa na tatizo moja, lakini kwa sababu imani imekufa kwenye madhabahu, Mungu anaachilia tatizo la pili, Mungu anaachilia tatizo la tatu, ataachilia tatizo la nne.
Yes. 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 Yes.
Mwisho wa siku unaona vya Mungu ni nini? Rudisha imani yako kwenye madhabahu.
Amen.
Kama unakuja Ebeneza, amini Ebeneza kuna Mungu.
Ah. Amen.
Hii inaitwa Ebeneza, tunasema hata sasa Mungu ametusaidia.
Yes.
Kama sio Mungu, Israeli na aseme sasa.
Ah.
Inawezekana unaumwa sana, kama tu hawajakuua.
Yes. Yes.
Amini, ukifika hapo ile tatizo litaisha.
Kwa jina la Yesu.
Haijalishi litakaa mwaka, lakini litaisha.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Haijalishi litakaa siku 5, lakini litaisha.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Ukiwa na imani kama hiyo, usirudi nyuma.
Yes. Yes.
Acha kusikiliza sauti za nje, sikiliza madhabahu inasema nini.
Yes. Yes.
Mtu anasema mimi nimevunjika moyo kwa sababu ameniambia pale unabii unatengenezwa. Haya, unamuuliza uliwahi kutabiriwa? Ndio. Vyako tulikutengeneza? Hapana. Unapokuja hapa matatizo yako ulikuwa umehadisia nani? Hakuna. Sasa kilichokufanya wewe uamini huko kama unabii tunatengeneza wakati wewe ulitabiriwa bila kutengenezwa ni nini? Unaona ni ujinga tu. Oh, pale ile miujiza tumeambiwa ni ya kutengeneza. Ulikuja hapa, tangu ulikuja hapa nini kimebadilika? Ninashukuru Mungu. Kwanza nilikuwa silali, siku hizi nalala. Tulikutengeneza, ukaanza kulala.
Yes.
Unanielewa ama unielewi?
Amen.
Nashukuru Mungu, watu walikuwa wamenikataa, siku hizi niko naongea na watu vizuri. Tulikutengeneza. Kinachosababisha wewe uamini sauti za nje kwamba tunatengeneza miujiza wakati wewe hatujawahi kukutengeneza ni nini?
Yes.
Ndio mishale inaongezeka kwako kwa sababu umepoteza imani ya nini? Ya madhabahu.
Ya madhabahu.
Ukiamini madhabahu, sikiliza madhabahu inasema nini.
Yes. Nini?
Ukiona Nabii Elisha Muliro anasimama anasema kuanzia leo mimi sio mtumishi wa Mungu tena, ni mtumishi wa shetani,
Yes. Ah.
basi toroka.
Lakini ukiwa unasimama nasema Jesus is fire. Elewa Yesu yuko moto.
Yes.
Mimi mtu mmoja anatoka kanisani anasema, nauliza, kwa nini umetoka kanisani? Mchungaji, kwa kweli unisamee tu, lakini niliambiwa kwamba wewe unatabiria watu kupitia nyota za wanawake. Kwa hiyo na mimi nimeamua kuondoka, naogopa nyota yangu sichukue. Mimi namuuliza haya.